Leo nimekusogezea moja kati ya updates ambayo ni muhimu zaidi na ni nzuri kama ni vyema ukiweza kuisikiliza kwa makini zaidi, hasa juu ya mwigizaji ambaye anafahamika kama Loveness, miongoni mwa waigizaji ambao wameteka hisia, wamekonga nyoyo za wengi wapenzi wa tamthilia za hapa Bongo. Kama umekuwa ukifuatilia tamthilia ya Penzi la Bosi na Dada wa Kazi ambalo imekuwa ikifanya vizuri katika platform nyingi, bila shaka hauwezi ukasita au ukaacha kulitaja jina la Loveness ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipenda sana uigizaji wake na walipenda hasa jinsi alivyokuwa akiigiza na Kelvin, na wengi walifika mbali zaidi na kuona kwamba ni vyema lolote kitu au chochote kitu kingeweza kutokea hasa katika maisha ya kawaida kwa sababu wanaendana sana. Sasa tukija katika uhalisia ni kwamba hapa kati kama ilivyo awali, kama unavyofahamu zaidi, tamthilia ya Penzi la Bosi na Dada wa Kazi ndo hivyo, mwisho tayari imeisha. Lakini pia tamthilia mpya ambayo ilitangazwa hapo awali na Kelvin kwamba tamthilia ya Superstar na hayo ndio hiyo tayari. Sasa maswali yamekuwa mengi hasa katika upande wa jinsi tamthilia mpya itakavyokuja. Sasa watu wanauliza kwamba je, Loveness atakuwepo katika upande wa tamthilia hii mpya ambayo inakwenda kutangazwa? Wengi waliweza kuhoji maswali hayo na wengi walikuwa hawana mengi sana ya kusema kwa sababu hawakupata taarifa kamili na updates zaidi. Lakini niko hapa kuweza kufahamisha juu ya kile kinachoendelea hasa katika upande wa management nzima juu ya tamthilia hii mpya. Katika tamthilia hii mpya ambayo inakuja ni kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao walishiriki katika Penzi la Dada Kazi na Penzi la Bosi na Dada wa Kazi, basi huenda hatutawaona kabisa katika tamthilia hii. Na kwa taarifa kamili zilizopo ni kwamba katika upande wa Loveness bado haijawekwa sawa, na kiuhalisia kwa taarifa kamili ni kwamba Loveness bado update za kwake yeye ni kwamba hatutamuona katika episode za hivi karibuni, yani za kadhaa kadhaa hivi hatutamuona. Lakini kama mambo yakikaa sawa ni kwamba mashabiki wengi wamekuwa wakitamani, wakiona ni vyema kwamba aweze kurejeshwa, na wengi wameweza kutoa comment sana baada ya kutajwa mastaa ambao watakuwepo humu ndani, halafu jina la Loveness aliweza kutajwa. Kwa hivyo ikapelekea watu waweze kutoa comment nyingi sana kuweza kuona kwamba aweze kuwepo. Kwa hivyo swala hilo ni kwamba linafanyiwa kazi, kama ikitokea basi Loveness atakuwepo. Kama ikitokea Loveness akarudishwa, basi hii ni baada ya kupaza sauti watu wengi kuuliza na kuhoji kwamba ni vyema aweze kurejea, aweze kufanya kazi. Lakini taarifa zilizopo hakuna uhakika kabisa wa yeye kuweza kushiriki katika tamthilia hii mpya ambayo inakuja na inayofahamika kwa jina la Superstar. Kwa hivyo taarifa kamili ndio hizo, na lengo langu ni kuweza kufahamisha kwamba bado hakuna uhalisia au taarifa kamili kwamba Loveness atakuwepo, na ukweli ni kwamba hatakuwepo, lakini tusubirie, tazidi kukupa updates kamili. Lakini kwa sasa kilichopo ni kwamba hatakuwepo. Kikubwa na cha msingi zaidi, hakikisha una subscribe hapa, alafu kisha utaweza kupata updates kamili na taarifa zaidi hasa juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hivi punde au hivi karibuni. Basi na ziada hii Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine.